Kwa upande wa wachezaji, timu yenyewe ikoje mpaka muda huu, lakini pia itaondoka lini?
Kikosi kinaendelea na programu ya mazoezi na nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mechi tatu mpaka sasa za kirafiki. Tumeibuka na ushindi katika mechi zote, lakini so important tatu mbili tumecheza. Kitu muhimu kwa mwalimu Robertinho anasema wala sio ushindi, sababu ushindi wa mechi ya kirafiki haukupeleki popote. Muhimu ni namna ambavyo mwalimu anafaidika na hizo mechi kiufundi. Mwalimu anaangalia zaidi namna gani vijana wake wameongezeka ubora kupitia mechi hizo, namna gani vijana wake wameongezeka utimamu wa mwili, na ni kwa namna gani vijana wake wanapokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mechi mbili za kirafiki hizi zimempa mwalimu very good taswira kuonesha ni kwa namna gani sasa yuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Na tumeona pia katika mechi hizo Aubin Kramo anaamsha kila mechi, anafunga. Vipi maendeleo yake mpaka sasa?
Yaani Aubin Kramo akishika mpira nyasi zinafurahia. Hiyo mpya hiyo, ushakusikia?
Mpya sana.
Nyasi zinaanza kufurahi kwamba Aubin Kramo ameshika mpira, kwa sababu anapokimbia juu ya nyasi Aubin Kramo haziumizi. Yaani ana kama anazibembeleza nyasi huku anaondoka Aubin Kramo. Amepona, yuko fiti kalikiti, yuko timamu sana insha Allah. Kama akiamka vizuri basi tarehe 16 wa Afrika watafurahia kumuona Aubin Kramo.
Kwa upande wa Aish Manula,
Manula anaendelea na matibabu, matibabu mazoezi, zingatia hilo neno, matibabu
mazoezi ya mazoezi,
mazoezi.
matibabu mazoezi, sawa.
Sasa matibabu ya Aish Manula yaligawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ilikuwa ni operation ambayo ilifanyika very successful nchini Afrika Kusini, chini ya Simba Sports Club. Sehemu ya pili ya matibabu ya Aish Manula ilikuwa ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali husika, na amefanya hivyo vizuri kabisa pale hospitali ya taifa Muhimbili, na tunawapongeza kwa kumtibu kijana wetu. Sehemu ya tatu na ya mwisho ni matibabu ya chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wiki iliyopita alihudhuria rasmi sasa sehemu ya tatu ya matibabu yake ya chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anafanya training. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi, sababu imekwenda tofauti na what we think before. Imekwenda vizuri sana kusema kweli, na atarejea mwezi wa 10 insha Allah akiwa amekamilika kwa 100%. Milingoti imemiss Aish Manula. Kwa hiyo atarejea kijana wetu muda si mrefu aje kuifurahisha Tanzania. Bingwa ni program maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kurudisha kwa mashabiki wetu. Najua hatuwezi kumpa hela mtu bana, kama hatuwezi, mashabiki wa Simba ni wengi, lakini tunawapa in terms of reward, tunawatunuku kwamba kwa kazi kubwa ulifanya kuishabikia Simba kwa miaka yote, nenda na Simba Zambia. Kwa leo tunafanya draw pale Azam TV nga ajili ya kuwapeleka watu Zambia, Azam TV.
Uleka swaga Tivinga.
Na hii Mpenja TV inaokoa sana watu.
Inaokoa
Sana watu.
kivipi?
Si inawapa nafasi ya kuwahoji hoji. Mimi bila Azam TV nitahojiwa na watu kutoka Misri. Yaani hata usiponihoji wewe, mimi nitahojiwa na watu wengine. Sasa kuna wengine sasa bila Mpenja TV ndo maisha yao yameishia hapo. Kwa hiyo waishi na nani?
Kwamba hawahojiwi huko kwa
Na nani? Unawaambia nini watu? Watakuhoji unakwenda kucheza na KMC. Interest yao ni nini mtu wa Cairo?
wazee wa VIP ya.
Unakwenda kucheza na JKT, mtu anakuhoji, mtu wa Misri kwa mfano, au mtu anakuhoji anataka kujua kitu gani?
Semaji, japo kwa ufupi, sawa.
Tumalize bwana, tumehojiana sana.
Tuambie kwa kile ambacho umekiona kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Oho, a national team. Tumefuzu AFCON Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kusema ukweli. Kwa mara ya tatu taifa letu linakwenda AFCON. Na niliwahi kusema siku moja, tunapojivunia ligi ya saba sijui ya ngapi kwa ubora, lazima mafanikio haya yaende parallel na mafanikio ya timu ya taifa. Itakuwa ni nonsense una ligi ambayo ipo kwenye top 10 alafu timu ya taifa kutoka kwenye hiyo ligi haiendi kucheza michuano ya Afrika. Haiwezekani. Nikasema tena, tunakuwa na timu ambazo kama Simba Sports inashiriki Super League ama tukilala tukiamka tuko robo finali ya Champions League, alafu timu yetu ya taifa ambayo wachezaji wake wanatoka kwenye hiyo timu yetu wanashindwa kwenda kwenye michuano ya Afrika. Na kusema kweli hilo limewezekana. Yaani kwa sasa ukisimama ukijivunia klabu yako unajivunia na taifa lako. Ukijivunia ligi yako, product ya mwisho unaiona kwenye timu yako ya taifa. Tunakwenda zetu AFCON. Kazi kubwa wamefanya TFF, lazima tuwape salute kubwa chini ya Wallace Karia the president, na wasaidizi wake wote wamefanya kazi kubwa sana waliotukuka, wakina Wilfred Kidao pigana vita kubwa sana na hatimaye sasa timu inakwenda AFCON. Kazi kubwa wamefanya benchi la ufundi, fanya kazi nzuri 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 mno, tremendous tunasemaga hivyo. Lakini vile vile lazima tuwapongeze na kuwashukuru wachezaji wetu, wametuvisha nguo. Fanya kazi kubwa sana jana, very impressive, kiwango cha hali ya juu sana. Kila mchezaji alikuwa anatakata, mchezaji alikuwa yani, wale Waarabu kuna muda walikuwa wanawasha mamoto moto, lakini wachezaji hawana wasiwasi kwa sababu yale madude yameshakuwa ya kawaida kwao.
Wanarusha machupa
Wakawa wana enjoy tu. Kwa siku tukabana, tukachukua sare kwenda zetu AFCON. Lakini lazima tuwapongeze sana mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wamekaa nyuma ya timu yao hata zile nyakati ambazo ilionekana kama tunakufa kesho, lakini walisimama na timu yao. Na wa mwisho kabisa kwa umuhimu wake ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Support yao kusema kweli imekuwa ni bab kubwa mno. Fanya kazi kubwa sana, tukianzia kwa namba moja Mheshimiwa Rais Dr. Samia, fanya kazi fantastic sana. Kuja kwa watendaji wake huku chini, kusema kweli wizara imefanya kazi nzuri iliyotukuka, na hatimaye tumeweza kuifanya Tanzania kwa miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda zake Ivory Coast. Kwa kweli tuna haja kubwa ya kujipongeza kama nchi, kazi kubwa imefanyika na sasa tunajiandaa kwenda Ivory Coast. Nitakuwa hapo Ivory Coast kumuona mnyama. Nilikuwa Misri, lazima watu wajue hilo. Nilikuwa Misri nikimuona mnyama akifanya yake kwenye AFCON, na sasa nitaelekea Ivory Coast insha Allah. Lakini lazima sasa tukafanye kitu cha tofauti kwenye AFCON hii. AFCON ya Misri hatukondoka hata na alama moja, na hatukujilaumu kwa sababu ilikuwa ni AFCON ya kujifunza zaidi. AFCON hii hata tusipofuzu, kwa sababu sisi bado ni wachanga kwenye hii michuano, lakini twende tukaoneshe tofauti, tukapate pointi katika AFCON hii. AFCON hii tulifungwa na Senegal mechi ya kwanza, nilikuwepo uwanjani. Mimi sio mtu tu wa kutembea Manungu, sijui nani Nyankumbu. Mimi nimezunguka Afrika hii. Nilikuwepo hapo uwanjani, uwanja unaitwa 94 ni nini sijui, Misri moja hiyo. Tukafungwa na Senegal. Tukacheza mechi ya pili na Kenya, uwanja huo huo, tukafungwa na Kenya 3-2 kama sikosei. Sasa Kenya wakutufunga sisi. Haya, mechi ya mwisho tukacheza uwanja mmoja unaitwa Assalam, nje kidogo ya jiji la Cairo, tukapasuka 3 na hawa Algeria. Unaona leo.
ambao tumetoka nao sare.
Yes. Kwa hiyo AFCON hii lazima tukaoneshe tofauti, lazima kuna kitu tukapate kwenye AFCON hii, na hiyo itaonyesha ni kwa namna gani tumeimprove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Bila shaka hamasa ile ambayo huwa mnafanya tutaishuhudia huko.
Ya lazima, lakini najua Hamasa lazima, lakini huku tunakuelekea sasa tunafanya hamasa kuifanya timu ya taifa kuwa maarufu. Lakini kubwa zaidi ni mipango ya kiufundi, kwa sababu kule watu wa Tanzania hawawezi kwenda wengi, na katika masehemu ambazo zina Watanzania wachache ni hizi nchi za Afrika Magharibi. Kwa hiyo hamasa kubwa kabisa ni kwenye eneo la kiufundi. Yaani hilo ndio eneo ambalo tunapaswa kuwa na utimamu mzuri kweli kweli.
Semaji, asante sana, tutakutana wakati mwingine.
Unaenda Zambia,
Safari ninayo.
umelipa nauli?
Safari ninayo.
Huko hakuna nauli za bure. Huko kila mtu analipa.
Wewe huwezi kunilipia yani ukachumua pale kwa mfano pap Medali Motors pale. Halafu ukasema Kishai aende na Weaving Trends.
Aha, sasa kama ni Medali Motors manake ni wadhamini. Yaani Medali Motors idhamini safari za Mpenja TV kwenda Zambia.
Itakuwa safi kabisa.
Aha. Hiyo nadhani ni wazo zuri, na kwa kuwa umezungumza na mkurugenzi mwenyewe, manake hilo swala limeshapita. Kwa hiyo Medali Motors itadhamini safari ya Mpenja TV kwenda Zambia kumuona mnyama. Ungependa ndege ama ungependa bus?
Nataka kwenye wembe kubasi.
Kwenye bus. Bus mko ngapi?
Sisi wawili inatosha.
Wawili. Lakini utakaa na mimi
Imeisha hiyo.
kwenye siti. Kwenye siti.
Ni moja. Ha, sasa moja tunakaaje mimi naye?
Siti za watu wawili hivi.
Hapa sawa.
Natulia namna hii.
Na kuna muda mimi nasinzia.
Utalala hapa. Hebu au jaribu.
Kwamba nalaje? Kesho nitajaribu. Ndio kuniharibia.
Unataka siti ya dirishani au
Dirishani ndio mpango mzima.
unataka kuona nini sasa?
Yale uko unataja yale wanyama hivyo. Yaani mimi hasa vingedere vile.
Uone wanyama. Lazima. Lazima. Dirishani una vitu vingi. Dirishani una vitu vingi.
Kwa nitakaa.
Utakaa dirishani na vita dirishani ni kubwa. Ngoja nikuonyeshe message moja, uweze amini. Yaani uweze mpaka nashindwa kuelewa watu.
Kila mtu anataka kukaa dirishani.
Yaani nikiona ile message ile. Hiyo bwana alinichekesha wewe, yuko very serious.
Kwa maana mimi lazima nikae dirishani, naomba.
Ngoja nikimwona bwana wewe utacheka wewe mpaka ufe. Alafu mtu yuko serious. So huyu.
Ana matatizo au?
Ayo, huyu hapa mwanangu. Huyu hapa.
Jamani.
Kwanza alivyolalamika, alikuja akaambiwa tiketi zimejaa. Bwana anapiga sana simu. Kwanza soma ujumbe wake wa kwanza kabisa.
Kaka Salam, tafadhali tafuteni namna ya kutupatia nafasi sisi wa mikoani nasi tupate tiketi ya Zambia. Nimesafiri mpaka Dar, naambiwa tiketi zimeisha. Na wewe ukampa pole.
Nikampa pole. Tukajibu jibu. Akatuma message hapa.
Hii naomba nikutumie au sio?
Hiyo akatuma, baada ya kutuma kila kitu kimekwenda.
Na passport akasema anayo.
Asiyekuwa na passport tunamwacha Tunduma pale. Soma Yesaya.
Sawa kaka, natuma na kutolea, tafadhali nipate siti nzuri ya dirishani inshallah.
Sita dirishani ni vita kubwa mno.
Tena nzuri.
Nikwambie tu. Yaani kila mtu anataka kukaa dirishani. Nikamjibu hivi kuhusu sita dirishani?
Kuhusu siti ni kuwahi kwako tu. Kwa hiyo
Akajibuji
mbona nitafika saa 7?
safari saa 1.
Yes, saa 7.
Saa 7 yuko pale Ubungo. Anasubiri ndinga ili apate sita dirishani. Sita dirishani si mchezo.
Vita ni kubwa sana.
Vita ni kubwa. Sasa hii ndio kukupa siri. Kwa nini sita dirishani? Ni katika kuitengenezea thamani safari. Brand ile sasa.
Una brand.
Kwa mtu anaona kama ni big deal sita dirishani.
Siti ya dirishani.
Lakini ndio hamasa ushamta. Kwa kuna mtu ameamua tu kusafiri kwa sababu kuna sita dirishani. Sijui umeelewa Jen?
Nimekuelewa. Na safari ninayo semaji.
Unayo safari eh?
Unaniuliza tena mdani?
Safari unayo eh. Alafu naweza nikafanya kitu kimoja nikalipia Mpenja TV wote tukaenda nao Zambia.
Utakuwa mfanya la maana sana.
Ili siende nani?
Tusiende? Kwa maana tusiende Rwanda.
Sijasema mimi habari.
Sawa, tumezungumza vitu vingi na semaji la CAF, meneja wa habari na mawasiliano Wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Vitu ni vingi, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ambao utachezwa tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023 katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, Zambia. Safari ni tarehe 13 kama vile ambavyo semaji ameweza kuzungumza hapo, na anakuambia mabasi mawili tayari yameshajaa, lakini kuna uwezekano ikaongezeka basi lingine. Amepigia msumari sana na amekoleza wino sana, anakuambia siti ya dirishani ina vita kubwa sana. Ameweza kuzungumzia hali ya kikosi ilivyo, lakini pia siku ambayo timu itasafiri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!